Kuna majukumu ambayo mwanamke hawezi kuyafanya ya mwanamme.
Ndio.
Labda tuanze kwa kuelezea mwanamme. Mwanamme kwanza, mwanamme ajitambue kwamba mwanamme yeye ni nani.
Mhm.
Mwanamme ni mtu ambaye ana jinsia ya kiume, na kwa upendo wa Mungu alimuumba mwanamme kama mfano wa Mungu, na mwanamme aliumbwa ili amtukuze Mungu, amsifu Mungu.
Mhm.
Mume ni mtawala, lakini dhambi ilipoingia ikaharibu utawala wa huyu mwanamme. Mwanamme ni baba, kapewa jina la Mungu.
Mhm. Ndio.
Mungu ndio anaitwa Mungu Baba.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamme yeye anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo mwanamme ni jukumu lake, jukumu la kwanza la mwanamme ni kuhakikisha kwamba yeye ni baba ndani ya nyumba na yeye ni kichwa. Na kama yeye ni kichwa, basi apewe heshima yake kama mwanamme, apewe kuaminiwa kama mwanamme.
Okay. Sawa.
Lakini sasa changamoto zimeinuka ambazo zimemsababisha mwanamme asiweze kuyamudu yale majukumu yake, kwa sababu mwanamme anatakiwa ahakikishe nyumba yake wanapata chakula,
Mhm.
nyumba yake inatunzwa vizuri. Katika utunzaji huu ina maana ni chakula, mavazi, malazi, kila kitu ni mwanamme. Lakini sasa mwanamme huyu anatakiwa awe mlinzi. Sio mtoto anaweza kuingia akashambulia familia yako. Hapana, lazima baba akomae.
Mm.
Mwanamme ni kuhani, ni lazima ahakikishe kwamba nyumba yake ina imani ya Mungu, inamwabudu Mungu. Mungu yupi? Sio watoto wakae hawana dini, mama akae haendi kanisani, haendi msikitini. Wanatakiwa baba ahakikishe nyumba yake ina msimamo wa imani, misingi ya dini.
Misingi ya dini. Mhm.
Alafu pia mwanamme ni muumba, ameumbwa na Mungu kama muumbaji mwenza.
Okay.
Yaani baada ya Mungu ni mwanamme. Mfano ulio hai ni wa kwamba mwanamme yeye ni kioo cha utukufu ndani ya familia.
Okay.
Ndio maana akina mama wengi mtoto akikosa wanamwambia babako akirudi tu nitamwambia matatizo unayoleta hapa ndani.
Mm.
Lakini pia baba anatakiwa awe ni baraka. Yawe awe baba ndio mtoa baraka, kama Isaka alivyotoa baraka kwa Yakobo. Alitoa kimakosa, lakini ndio baraka imeondoka hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo baba ni baba, anatakiwa apate heshima yake. Lakini sasa changamoto zilizoinuka sasa hivi kwa kina mama, kwa kina baba, kwa kina mama hasa zilizoinuka ni kwamba wakina mama wanashindwa, wanasimamia majukumu ya wakina baba kwa sababu ya changamoto aidha za afya, aidha za kipato kinakuwa kidogo, hakitoshelezi. Lakini pia kuna taasisi zinazowezesha sana wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wanakuwa wao wana hela kuliko wakina baba.